Ili ushinde kushindwa, ombea huduma yako, ombea kipawa chako, ombea ujuzi wako professional, vikubalike kwa watu wengine ili upate mpenyo wa kimungu. Warumi sura ya 15 mstari wa 30 hadi wa 33. Anasema, ndugu zangu na wasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidi pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi. Tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu. Kwa hapa tunamuona Mtume Paulo wakati anajiandaa kwenda Yerusalemu, anasema, ndugu zangu, naomba mniombee, muombee na huduma yangu, muombee na kipawa changu kikubalike. Unaweza ukawa na kipawa lakini watu wakakikataa. Watu wengi wanajiombea wao, hawaombei walichobeba. Kwa unaweza ukaonekana wewe, kisionekane ulichobeba, matokeo yake unakula zero. Ombea kipawa. Mungu amekupa ujuzi, umesomea kitu fulani. Watu wanapokuajiri hawakuajiri wewe, wanaajiri ujuzi wako. Ni daktari, ni mwalimu, ni nani? Watu wanaajiri ujuzi. Kwa kama ujuzi wako hautakubalika, kama ujuzi wako hauhitajiki, huna kazi. Lazima uombee ujuzi wako, ile talent, kipawa, talent. Sijakwambia karama, hii ni talent. Unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na huduma, unaweza ukawa na ujuzi wa kusomea ama wa kuzaliwa nao. Lakini kama mimi siuhitaji, maana yake sikuhitaji wewe uliyeubeba. Lakini kama nahitaji ujuzi wako, maana yake ujuzi wako ukikubalika na wewe umekubalika. Hata mkienda kuomba kazi, hauendagi wewe, yanaendaga mavyeti. Maujuzi ndio yanayotangulia. Watu wakiyasoma wanakuona wewe, halafu wanakuita kukuoanisha wewe na ujuzi mko sawa. Ndio yale maswali mnaitaga interview. Kwa wakikuta wewe na ujuzi hamuoani, wanabaki na barua yako. Kwa huyu ndugu anasema, naomba mniombee, ninakwenda, naomba nikubalike. Una duka, omba likubalike. Una bidhaa, omba ikubalike. Unafanya kazi ya uchungaji kama mimi, omba ukubalike kiuchungaji, chungaji chako, uchungaji wako watu waukubali. Kwa anasema naomba mniombee, huduma yangu ikubalike. Kwa watu wakitaka wakufishe, wanafisha ulichobeba, wewe wanakuacha. Hujawahi kusikia watu wanasema huyu jamaa amesoma kama hajasoma vile? Yaani elimu yako na wewe ni kama maji na mafuta, amuani. Wewe unaenda kushoto, elimu inaenda kulia. Omba Mungu ili ushinde kushindwa. Omba Mungu akupe kibali, ukubalike kwa watu kama unavyokubalika kwake.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 10 kamili za jioni hadi saa 12 na kuanzia saa 2 kamili za usiku hadi saa 4 ni ibada ya maombi. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana.
Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.